Ukafikiri kwamba you're trying to break the glass ceiling, alafu nafikiri itakuwa ni kazi rahisi. Hapana. Kwa hiyo lazima tujiandae kwa hizo threats na vitu kama hivyo, na ukikutana navyo usije ukadespair ukarudi nyuma. Lazima ubounce back. Kuna kitu watu wanasema, wazungu wanaita the resilience. Lazima tuweze kuwa na resilience. Yaani kwa mfano mimi leo ningeogopa kwenda TCDC kuzungumza kwa sababu juzi nimevuliwa ubunge na majonzi bado. So what? Yaani kama ndio mwisho wa safari kwamba tutakuja endelea kujipanga kwa sababu ya vita siko mbele yetu, we are still young, right? Kwa siku yote unaposukumwa chini, nyanyuka tena. Ukianguka chini, nyanyuka tena. Ukisukuma chini, nyanyuka tena. Usikubali. Sawa? Na wakati mwingine utakatishwa tamaa na wenzako. Kuna wengine mko nao kwenye course, watakuandika vibaya, watakuzungumza vibaya, wata lose trust, watafanya nini saa nyingine au stand up and rise again.
Not just because Africa Day was first inaugurated in 1963 with the formation of the Organization of African Unity, and then from there on became Africa Liberation Day because there was a lot of work to be done in liberating Africa, but also because Africa does need a moment when she can stop and reflect on what has happened in terms of liberation and what more needs to happen in terms of real freedom.
Kwa majina naitwa Emmanuel Munisi, ni afisa uhusiano wa chuo hichi cha MSTCDC. Kwa kifupi leo chuo cha MSTCDC hapa Usariva Arusha tumeleta vijana wa maeneo ya jirani pamoja ili kuweza kuanza kukumbuka na kusherekea siku ya Afrika ambayo ni leo siku tarehe 25 Mei, lakini pia tumewapa nafasi ya wao kuweza kuzungumzia changamoto zao na kuangalia nafasi yao kama vijana katika kutatua na changamoto zao. Kubwa zaidi tuliliangazia swala la ajira, lakini pia kuna changamoto zingine ambazo zinatokana na ajira, masuala ya utumwa wa kisasa ambao ni changamoto pia kwa vijana, lakini pia swala la masuala ya ajira ambazo ni za sizo sahihi katika kundi kubwa la vijana. Kwa hiyo tumewapa fursa vijana kuweza kuja pamoja na watu wachache kuweza kuchangamsha mada na kuweza kuwapa vijana mtazamo mpya katika namna ambavyo wanapambana na changamoto za ajira. Chuo cha MSTCDC kwa muda mrefu tumekuwa tukitoa fursa hizi kwa vijana, na malengo yetu makubwa ni kuwasaidia vijana kuweza kufikia pale ambapo wanaweza kufanya maamuzi, kufikia level ya kuweza maoni yao kusikika katika level mbalimbali za uongozi. Kwa hiyo hilo ndio jambo kuu la msingi ambalo tumekuwa tukilitazamia kwa siku ya leo. Leta vijana wa kada zote, level zote za elimu na makundi mbalimbali ya vijana ambao wote ambao walisikia mwaliko wetu na kuweza kuitikia. Kwa hiyo hatukubagua wala hatukuwa na mwongozo wote kwamba ni fulani, lakini kijana ambaye alijihisi kwamba siku ya leo ya kusherekea ukombozi wa Afrika inamhusu na mada hizi ambazo tunaziongea hapa zinamhusu, basi angepata nafasi au alikuwa na nafasi ya kuweza kuhudhuria. Na tunashukuru Mungu kweli vijana pamoja na changamoto za hali ya hewa, lakini wameweza kujitokeza kwa idadi kubwa. Na tuna pia kuwasihi vijana wa Arusha na jirani kwamba wanaposikia tukiwaalika katika majukwaa kama haya wasisite na waje pamoja, waje kushirikiana nasi katika mada mbalimbali ambazo tutakuwa tukiziandaa hapa chuoni.
Yes, so shortly niseme tu kwamba inakuwa ni jambo la maana sana kwa taasisi kama ya MSTCDC kuweza kuwakusanya vijana pamoja katika siku hii muhimu ambayo ni siku ya kumbukumbu ya siku ya Afrika. Kwa hiyo kuweza kuwaweka pamoja vijana ili kwa pamoja waweze kujadili changamoto ambavyo zinawakabili vijana wa leo wa karne ya 21, na moja kubwa kabisa likiwa ni changamoto ya tatizo la ajira kwenye nchi yetu na kwenye bara la Afrika kwa ujumla wake. Kwa hiyo kwa kweli tunashukuru kwamba imepatikana forum ya vijana kukaa pamoja, kujadiliana, kuzungumza na kuona ni kwa namna gani basi ambavyo tunaweza tukaondokana na changamoto ya tatizo kubwa la ukosefu wa ajira ambao limekuwepo kwa vijana wengi, sio tu Tanzania lakini Afrika kwa ujumla wake, kuzingatia kwamba matatizo ya Afrika kuanzia kusini, mashariki, magharibi mpaka kaskazini mengi yanafanana. Cha kwanza kikubwa ambacho ni muhimu sana tukizungumze ni kwamba, na hapo ndipo tumeongea, population kubwa Ya Waafrika sasa hivi ni vijana. Zaidi ya karibu kati ya asilimia 65 mpaka 70 ya population ya watu walioko Afrika ni vijana chini ya miaka 35. Lakini tunapozungumza masuala, tunapoangalia kwenye uongozi, pamoja na kwamba idadi yao ndio kubwa, lakini kwenye uongozi idadi yao ndio ndogo. Maana yake ni kwamba uwakilishi uliothabiti haupo ndani ya vyombo vikubwa vya maamuzi. Kwa hiyo ni lazima sisi kama vijana wa bara la Afrika leo tuamke na tuzungumze, tujadiliane kwa pamoja na tuongeze kwa namna gani tunavyoweza kujiingiza na kushiriki kwenye vyombo vya maamuzi ikiwemo uongozi katika nafasi mbalimbali. Kwa kuzingatia ukweli kwamba sisi ndio tunaofahamu matatizo yetu, sisi ndio tunaofahamu changamoto zetu, na sisi ndio tunaofahamu kwamba ni kwa namna gani tunaweza kuzitatua. Usitegemee mtu wa miaka 80 au mtu wa miaka 70, 60 ambaye yuko kwenye ngo ya mwisho ya muda wake akutatulia matatizo wewe ambaye uko kwenye prime time of your life. Kwa hiyo ni vema kabisa vijana wa Tanzania na vijana wa Afrika wakatambua kwamba kuna umuhimu wa sisi kuingia kwenye vyombo vya maamuzi, aidha kwa sisi wenyewe kuomba nafasi za kuwa kwenye vyombo vya maamuzi au sisi kuamua ni watu wa aina gani tunaohitaji wawepo kwenye vyombo vya maamuzi. Kwa hivyo kubwa ambacho tunaweza kusisitiza kwa vijana ni kwamba ni lazima tu engage, ni lazima tujihusishe, ni lazima tuingie, ni lazima tuombe nafasi, ni lazima tushiriki kuamua ni nani anapaswa kuwa nani kwenye nafasi za uongozi kwenye nchi yetu na kwenye bara zima la Afrika kwa ujumla wake. Na hii ndio namna pekee ambayo tunaweza tukaenzi wale ambao tumekuja leo kuwakumbuka hapa, wale waliotangulia ambao walipigania Afrika kuanzia akina Mzee Nyerere, kuanzia akina Nelson Mandela, akina Patrice Lumumba, akina Kwame Nkrumah na wengine. Namna bora pekee ambayo tunaweza kuwaenzi ni kwa vijana wa leo kusimama imara na kuingia kwenye vyombo vya maamuzi, kufanya mambo ambayo yataiathiri chanya Afrika kwa miaka 100 ama miaka 200 ijayo.
Kwa majina naitwa Namayani Molel and kwa sasa nipo na organization inaitwa ISAN Center for Learning Organization. Na kwa kuhudhuria tu kongamano kama hili, sio kwamba tu inakuwa ina impact kwa kucelebrate siku tu yenyewe ambayo tunaicelebrate siku ya Afrika, lakini pia tunakuwa tunapata advantage kubwa kwa sababu ni forum ambayo inampa nafasi mtoto wa kike kuweza kuzungumza, lakini pia kujadili masuala ambayo yanatuhusu sisi kama watoto wa kike. Na kama ambavyo nimesema, sio tu kwa masuala ambayo ni too personal kama kwa mtoto wa kike, lakini kama ambavyo nimesema kwamba siku ya leo katika theme ambayo tunajadili hapa pia inahusiana na swala la unemployment. Tumekuwa ni watu ambao pia tuko nyuma katika swala la employment, sio tu kwa sababu ya kutokuwa na vigezo, lakini pia wakati mwingine kukosekana kwa fursa. Bado tuna kizazi kikubwa cha mabinti ambao wapo, lakini pia hawapati nafasi za elimu, hawapati nafasi za kuweza kusimama na kuwa na maamuzi yao. Kwa hiyo forums kama hizi zinatupa nafasi ya kukutana na mabinti wengine waliopiga hatua fulani, kuweza kukutana na kuweza kutatua changamoto zetu sisi kama watoto wa kike. Wakati mwingine sio tu kusubiria serikali, lakini pia sisi wenyewe kuweza kujiongeza na kuona ni wapi tunaweza kufanya kulingana na ile nafasi ambayo tunakuwa tumepata.
Mimi kwa majina naitwa Vincent Uwega. Ukiangalia kwa jumla kwenye picha ya kongamano limeleta vijana wengi, lakini pia kongamano limetuonesha picha namna gani vijana tunatakiwa tuwe mstari wa mbele katika kuleta maendeleo ya nchi au ya Afrika kwa ujumla, kwa sababu mara nyingi tumekuwa tukiangalia maendeleo kwamba yakiletwa na watu waliokuwa serikalini tu, lakini kumbe sisi tunaweza kama vijana tukatengeneza hali zetu kuhakikisha tunaingia kwenye position na kuanza kuleta mabadiliko. Tumeangalia pia akiongelea Mheshimiwa Joshua Nassari akiongelea mambo ya ukosefu wa ajira. Kweli vijana wengi na wengi wanazidi kumaliza vyuo na hawana kazi. Lakini sio kama kazi hazipo, nchi yetu bado ni nchi bikira, naweza nikasema hivyo. Kwa hiyo vijana namna gani tunaweza tukaamka tukazichukua opportunity za kilimo, opportunity za ufugaji na za kibiashara ambazo zipo pia. Lakini pia tumehamasishwa pia vijana tuhakikishe tunaingia kwenye milango yote, milango ya siasa, milango ya kijamii, kuhakikisha kwamba tunapata nafasi ya kuweza kutoa sauti zetu, kwa sababu bila kuwa na sehemu ambayo unaweza kuongelea hauwezi kufanya mabadiliko yoyote. Kwa hiyo waheshimiwa waliokuwa wametangulia wametuasa kwamba tuhakikishe kama vijana tunatumia nafasi zetu kama vijana kuingia kwenye milango ya kisiasa au milango ya kijamii, mashirika, ili kuhakikisha tunapata sehemu ambapo vijana tunaweza kupenyeza sauti zetu na kuweza kupata pia kukaa kwenye sehemu ngazi za kufanya maamuzi.
Chukua muda, angalia nani rafiki yako, ana kuinfluence vipi wewe. Je, ana mchango wowote katika maisha yako? Kama ana mchango wowote katika maisha yako, why do you have to be with that person? Change your cycle. Asante.
Asante sana, asante sana. Nafikiri jambo la mwisho ambalo nafikiri naweza nikashare na nyie ni kwamba naombeni tuwe watu wa vitendo. Kitu kinachotuangusha watu wengi ni kwamba tumekuwa watu wa kuzungumza, wazungumzaji, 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 we share with friends, lakini mwisho wa siku hakuna matendo.
Hata kwenye vitabu vya Mungu nimesema kwamba bila matendo, imani bila matendo imekufa. Kwa hiyo twendeni tukafanye. Whatever you think, idea yote ulionayo, it is possible. It's a matter of doing it. Just go and start do it. Lakini cha mwisho kabisa, wakati unafanya haya yote, fikiria juu ya mtu mwingine. Kitu gani kizuri ambacho unaweza kufanya kwa mtu au kwa a living things au kwa nature. Baada ya kusema hayo, Mungu awabariki sana.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.